Ya siku ya Bwana ya leo ambayo ni siku ya kukumbuka matengenezo ya kanisa. Leo ni siku ya kukumbuka matengenezo ya kanisa. Tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin. Tutashirikiana kusoma Zaburi ya 25 mstari ule wa 14 hadi 22. Zaburi ya 25 tutasoma wote kwa kupokezana kuanzia mstari wa 14 mpaka ule wa 22. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika watu. Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi na kunitoa katika dhiki zangu. Utazame teso langu na taabu yangu, unisamehe dhambi zangu zote. Uwatazame adui zangu, maana ni wengi, wanishukia kwa mashukio. Unilinde nafsi yangu na kuniponya, nisiaibike, maana nakukimbilia wewe. Ee Mungu, umkomboe Israeli katika taabu zake zote. Amin. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Kurasa 334 kwa 251. Sehemu ile ya kwanza, wote tuungame. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amin. Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, ambaye kwa upendo wake usiopimika ametuhurumia katika mwanawe Yesu Kristo, anatupa kwa njia yake msamaha wa dhambi na kwa kutukirimia uzima wa heri. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amin. Zaburi na antifoni inapatikana katika ukurasa ule wa 395 kwa 262. Mungu amenihurumia, pendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, Badilika nchi. Kuna mto, vijito vyake vyafurahisha mji wa Mungu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumwombe Bwana katika amani. Ee Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Ee Bwana, tunaombea wote walio nyumbani mwako wanakuabudu na kukusifu. Ee Mungu, utusaidie, utuokoe, ututumie na kuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi. Washarika, tutakiane amani, kugeukiana kulia na kushoto, nyuma na mbele, na kusema amani ya Bwana iwe nawe.
Amen. Leo ni siku ya kukumbuka matengenezo ya kanisa na ni siku ya Bwana ya mwisho katika mwezi huu wa Oktoba. Aya ya siku yasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Kutoka 20 mstari wa 2. Tuombe. Mungu Mwenyezi, uliyeleta tena nuru ya Injili kwa mahubiri ya kweli ya neno lako, utujalie twakusihi kuzijua nguvu zako ziokoazo. Kwa uaminifu tuitetee Injili na kuilinda na maadui wote. Kwa furaha tuitangaze na kuishuhudia, ili watu waokolewe na jina lako litukuzwe, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amin. Kama tulivyosimama, tutasikiliza neno la Mungu la siku ya Bwana ya leo itwayo Reformation kama ilivyoandikwa katika waraka wa Paulo mtume, waraka ule wa kwanza mlango ule wa 3, kusoma ni mstari wa 16 mpaka ule wa 17. Somo la kwanza inatoka waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto mlango wa 3, kusoma ni mstari wa 16 na 17.
Bwana asifiwe kanisa.
Amina.
Somo la kwanza linapatikana Wakorinto wa kwanza, ni ile sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Nami nitawatangulia kusoma. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Tusikie somo la pili kutoka katika Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 2, kusoma ni mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Somo la pili kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 2 mstari wa 15 mpaka ule wa 17.
Nami nitawatangulia kusoma. Akafanya kikoto cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Mstari wa 17. Wanafunzi wake wakakumbuka kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Na hilo ndio neno la Mungu.
Washarika tukae. Nikaribishe kwaya ya Sayuni kwa wimbo mmoja. Baada ya Sayuni takaribisha kwaya ya Uinjilisti kwa wimbo mmoja.
Sauti ya Yohana, Yohana Mbatizaji alihubiri neno katika Uyahudi. Sauti ya Yohana, Yohana Mbatizaji alihubiri neno katika Uyahudi. Sauti yake mtu yule akiwa nyikani alisema, ufalme wa mbingu karibu. Sauti yake mtu yule akiwa nyikani alisema, Mbatizaji
Mwenye vazi la singa
alibatiza watu.
katika Yordani,
Yohana Mbatizaji
mwenye vazi la singa
alibatiza watu
katika Yordani. Sauti yake mtu yule akiwa nyikani alisema, ufalume wa mbingu karibu. Sauti yake mtu yule akiwa nyikani alisema, ufalume wa mbingu karibu. Itengenezeni njia yake Bwana, asema yanyosheni na mapito. Bwana asema, itengenezeni njia yake Bwana, asema yanyosheni na mapito. Bwana asema, tubuni dhambi.
Na washarika wote tusimame, tushirikiane kukiri imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni. Wote tukiri imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na muamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu.
Mungu unayeweza, wewe ni Baba, wewe ni mtakatifu, wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Tazama Baba, kama kuna chombo kilichoharibika sharti kipelekwe kwa mfinyanzi. Yamkini kuna mambo yetu yameharibika, leo tunayaleta kwa mfinyanzi katika jina la Yesu Kristo. Mungu, hudumia kundi hili e Bwana, maana ni kubwa mno. Asante kwa namna ambavyo Mungu utasema na sisi. Asante kwa namna Mungu ambavyo utatuhudumia pale ambako chombo kimeharibika, pale ambako mioyo imeinama, pale ambako mioyo imefadhaika. Maadamu hili ndiyo kanisa, litengeneze kwa upya e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nami ninaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo, nikialika nguvu ya Roho wako Mtakatifu uwe pamoja nasi e Mungu Mtakatifu, tunapoendelea na ibada hii hata tunapomaliza katika Utatu Mtakatifu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yohana sura ile ya pili mstari wa 15, 16 na 17, na tutasoma wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akawamwaga fedha kwenye fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Mstari wa 17, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Amen. Chukua nafasi yako taratibu wakati tunaenda kusikiliza habari hii ya neno la Bwana. Haleluya. Yamkini wako wageni katika ibada hii ya leo. Kwa majina yangu ninaitwa Geoffrey Paul Kitundu ama GPK. Kipenda unasema God has power in his kingdom. Sema amen kwa Bwana. Ushuhuda wetu na tutengeneze mambo yaliyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Niko pamoja nanyi kukuletea ujumbe huu wa neno la Bwana. Haleluya. Walioko ubaoni natamani tuende pamoja katika ujumbe huu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili la leo kwa lugha nyingine ni somo ambalo natamani ukalimiliki, natamani likakufae, natamani liwe ni somo ambalo linatengeneza moyo wako, linaenda kuganga mahali ambako pamejeruhika. Lengo iwe ni kufanywa upya katika utukufu wa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akafanya kikoto. Neno hili limenichanganya kidogo. Kuna neno lingine ambalo vijana wanapenda kulitumia siku za hivi karibuni, wanasema habari ya maokoto, na mimi nilikuwa sielewi. Haleluya. Kumbe maokoto ni fedha ambayo inapatikana baada ya kufanya shughuli fulani. Na kwangu neno hili lilikuja kwa mara ya kwanza siku ile ya tarehe 1 mwezi wa 10 2023. Kuna vijana wakapata maokoto hapa madhabahuni. Haleluya. Kwa hiyo wakawa wananifumbia, wanasema habari ya maokoto, nikawa sielewi. Na baadaye wanasema mzee, ulichoachilia pale ilikuwa ni maokoto yale. Haleluya. Yakatufanya tuchangamke mtaani. Sema amina kwa Bwana. Haleluya. Ni maombi yangu kwa Bwana ukapate maokoto sana majira haya. Katika siku ya leo kila mmoja akapate maokoto katika jina la Yesu. Umekuja una kitu, unarudi na maokoto. Haleluya. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye Akamwaga fedha za wenye kuvunja. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kikoto ni aina ya kiboko. Hebu sema kiboko. Haleluya. Kikoto ni aina ya kiboko. Haleluya. Kwa au mjeredi, amen. Ule mjeredi unakuwa una kifundo hapo, alafu huku kumetawanyika kamba kamba. Haleluya. Kwa hiyo kwa wale ambao wanashughulika na kwenye national parks, utakuta kuna wakati unafanywa early burning. Kile kitendo cha early burning, kuna wakati mioto inataka kuzidi maeneo ambayo haikutakiwa. Kuna vitu wanatumia wanaita fire beaters. Haleluya. Wanaita fire beaters ama fire flaps. Kwa hiyo unakuta ikienda kupiga mioto inazimika kwa haraka. Kwa sababu gani? Ya namna ile fimbo ilivyotengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka tunakwenda pamoja Mr. Mkwama, kama ni sawa nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Haleluya. Hivyo ndivyo ambavyo tunaanza ibada yetu hii nzuri ambayo tunahudumia eneo kubwa la nchi yetu ambako pana accessibility ya media coverage ambayo iko mahali hapa. Sema amina kwa Bwana. Wewe ni kuombe uchangamke, iwe kama tuko live pamoja na wenzetu ambao wanatufuatilia kupitia ibada hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisikiliza vizuri, katika maisha yako ambayo uko nayo kuna uwezekano ukapata majeraha, kuna uwezekano ukaumizwa, kuna wakati mmoja unaweza ukaletewa vitu vya kuumiza moyo wako. Nataka nikwambie neno moja, kinachosababisha hayo yote ya kukute ni kwa sababu unaishi ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe tayari kutengeneza mambo ambayo sio lazima umeharibu wewe, yamkini umeharibiwa na watu wengine. Unaweza kukutana na masengenyo, watu wakakusengenya vibaya sana, na kitendo kile kisikufanye wewe ukamwacha Bwana. Kwa hiyo kutokana na hayo utakutana na maumivu sasa. Utakutana maumivu, unatembea umeinama. Wengine wamekutana na ugumba, hawakutarajia wasingezaa watoto, lakini wamekuta wana ugumba, kwa hiyo hawezi. Mambo hayo yamewafanya ikiwezekana hata ibadani wanahudhuria kwa siku moja baada ya mwezi, au hawaendi kabisa kwa sababu ya mambo ambayo yamewakuta. Unaweza kutana na utasa mwanamke ni sawa, lakini yeye anayefinyanga chombo kilichoharibika akufinyange tena mahali kwenye mifumo iliyoharibika, ili na wewe uweze kuzaa watoto, maana watoto wako tayari kuzaliwa. Oh, changamoto ni nguvu ya kusukuma. Haleluya. Hivyo kwenye Isaya 37 na ule mstari wa 3 anasema siku hii ni ya ziki, siku hii ni ya tabu, maana watoto wa tayari kuzaliwa, lakini tatizo ni nguvu ya kusukuma. Kwa hivyo mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Changamoto hiyo isiwe sababu ya kukurudisha. Oh, ile Yohana 6:67. Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Oh my Lord, my God. Je, mzee Stanley, naona nataka kujikata kwa sababu ya mvua nyingi zilizoleta madhara, kwa sababu ya changamoto iliyo. Je, unataka kuondoka? Where are you going, my friend? Where are you lefting to? Watu wanajilefitisha hata kwenye magrupu. Naomba, unaenda wapi wewe? Wacha kutegemea akili yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro ambaye alikuwa ni kiherehere wa Yesu, Yohana 6:68, Petro aliyekuwa kiherehere wa nani? Wa Yesu. Oh, anasema Bwana, tuondoke tuende kwa nani? Maana kwako kuna maneno ya uzima wa nini? Tuondoke tuende kwa nani? Come on. Oh, nakwambia mwanamke, ni sawa hujapata mtoto, uondoke uende kwa nani? Tengeneza mambo ya nyumbani mwako, elewana na Mungu aliye asili ya uumbaji wako, ambaye alimpa Hana mtoto, na wewe akupatie huyo mwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Piga kelele kwa Bwana.
Haleluya! Namna ya kutengeneza mambo yaliyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Andika jambo la kwanza. Jambo la kwanza, namna ambavyo mambo yameharibika. Oh, kanisa la Bwana kule ndani limeharibika. Nafanyaje kutengeneza? Jambo la kwanza, usimsahau Mungu wako. Zaburi ile 44 na ule mstari wa 17. Usimsahau Mungu wako. Nasema tena, usimsahau Mungu wako. Zaburi 44:17 nasema haya yote yametupata. Come on. Haya yote yamefanyaje? Kwa ushirikiano haya yote lakini bali hatukukusahau. Na mimi nakwambia kijana, Mhubiri 12:1, mkumbuke muumba wako siku za ujana, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, au ule wakati utakaosema sina furaha kabisa, oh, katika hili ambalo limeni. Mkumbuke. Sasa usimsahau, maana yake umkumbuke. Sema amina kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema huyo Yesu aliyemfufua huyo Lazaro afufue na vitu vyako vilivyokufa kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye mifumo ya utendaji kazi, afufue katika utukufu wa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la pili, Zaburi 44 ule mstari wa 17. Sio tu hatukukusahau, anasema hatukulihalifu agano lako. Hatukulihalifu agano. Kulikuwa na agano aliloingia, pamoja na kuchelewa kuzaa mtoto, pamoja na kuchelewa kupandishwa cheo, pamoja na kuchelewa kuolewa, kubadili lile agano, pamoja na kuchelewa kupona ugonjwa alio nao, haikufanya kuhalifu lile agano waliloli. Ngoja nikwambie, agano lina asili ya kupiga kelele. Hebu sema kupiga kelele. Agano lina asili au lina tabia ya kupiga kelele. Ngoja nikwambie kesi study ya wana wa Israeli. Walikaa huko utumwani kwa Farao, wameteseka, wameumizwa, wamebebeshwa mamizigo, hawana hamu kabisa, alafu hawajui watatoka lini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana aponye jeraha zako kwa damu ya Yesu. Bwana aponye uchumi wako kwa damu ya Yesu. Bwana aponye ndoa yako kwa damu ya Yesu. Bwana angalia watoto wako na kuwahudumia kwa damu ya Yesu. Anafanya mitihani akafaulu, ufaulu mkubwa. Haleluya. Anaenda kuolewa akaleta heshima kwenye familia yenu, kwamba abarikiwe tumbo lililomzaa huyu binti kwa damu ya Yesu. Hatutaaibika tena na uzao wa watoto wetu katika jina la Yesu. Haleluya. Ngoja nikwambie, kama moyo ukiumia kuna njia utaifuata. Ukisoma Mithali 14:12 anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za nini? Za mauti. Utaumia. Na mara nyingi wanaokasirika sana huwa wanafanya maamuzi mabaya. Mtu anasema nilikuwa nataka kujikata, nilikuwa nataka kuondoka. Where are you lefting to, my friend? Wapi unaenda wewe? Mwangalie jirani yako, mwambie unaenda wapi wewe? Rudi, come on. Unaenda wapi? Piga vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Nataka nikwambie kama kuna jambo muhimu unatakiwa kulichunga na kulilinda. Mithali 4:23. Linda moyo wako kuliko yote. Piga makofi oh, kwa Bwana. Moyo tulia kwa oh, kicha oh, huna njia ambi tena oye sundi o njia Oh, sikukuu, sikukuu, siku. Oh. Jambo la nne, Mungu hawezi kulihalifu agano lake wala hawezi kubadili neno. Kuna watu hawajanielewa. Mithali 30 mstari wa 5, kila neno la Mungu limehakikishwa, na yeye huyo ni ngao yake kwa hao wa. Kwa hiyo kumbe kosa lako ingawa ni ngao, humwamini. Kwa hiyo utaendelea kubaki hapo hapo kwa sababu humwamini. Neno la Mungu limehakikisha, anasema yeye hata lihalifu, maana yake hata badili. Wewe ukiambiwa usizini ndio unaenda huko, ukiambiwa usiibe ndio unaenda huko, ukiambiwa usimtamani mke wa jirani yako, kutwa jicho kama Daudi. We Daudi wewe, huyo mwanamke anaoga, achana naye, utaanguka dhambini. Anasema mimi sitalihalifu agano langu, sitabadili neno lililotoka midomoni mwangu. Akisema nitakubariki, hakuna atakayezuia. Oh, maana yeye ndiye mwenye baraka zote. Akisema nitakupa mtoto, hakuna atakayezuia. Oh, kwani yeye ndiye mwenye baraka zote. Oh, akisema nitakubariki, hakuna atakayezuia. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, yako mambo yameumiza mioyo yetu. Leo ni matengenezo ya kanisa, imekuja kwa approach tofauti kabisa. Mungu, ninaomba kila moyo uliojeruhika, kila aliyeumizwa kazini, kwenye ndoa, kila ambaye magonjwa yamempata apokee uponyaji kupitia neno hili. Wewe ujuaye kuganga mioyo yetu, ukagange mioyo katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume kabisa na roho za masengenyo, roho za kusutasuta watu, roho za magonjwa, roho za mateso, roho za visasi, roho za kufuatilia, roho ambazo hazitulii. Tuseme nini? Wanaangalia kinachozunguka. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ujumbe huu ukafike kwenye kila moyo wa mtu aliyeumizwa, aliyepigwa, aliyeteswa, aliyerushwa na dunia, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Tuombe. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya sasa tukuleteayo, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amin. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako.
Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu ya Tanzania, uipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amin. Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Wote tupokee baraka za Bwana tunaomtegemea. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.